Nchi ya Vietnam imetajwa kuwa ndio inaongoza duniani kwa sasa kwa utoaji na utekelezaji wa adhabu ya kifo kwa wafungwa waliotiwa hatiani kwa makosa mbalimbali. Takwimu za serikali zilizotolewa katika vyombo vya habari serikali ya Vietnam mwaka 2017 zinaonyesha kuwa takriban watu 429 walinyongwa kati ya mwaka 2013 na 2016 na kuifanya nchi hiyo kuwa nyuma ya nchi ya China na Iran katika matumizi yake ya hukumu ya kifo. Ripoti iliyotolewa na Amnesty International wiki hii imeonyesha kuwa unyongwaji duniani umeongezeka kwa 20% lakini haikujumuisha nchi ya China na Vietnam ambapo unyongwaji unazingatiwa kuwa ni siri ya serikali. Kufuatia uchunguzi unaofanywa na Amnesty International, licha ya kuwepo kwa siri kwa mamlaka ya Vietnam, imebainika kuwa kuna idadi ya hukumu za kifo kwa 30% ambazo zilitolewa kati ya Oktoba mwezi wa kwanza 2020 na Julai 31, 2021, huku kukiwa na vituo 11 vya utekelezaji wa adhabu hiyo nchi nzima. Hadi kufikia hivi sasa inaeleza kuwa zaidi ya watu 1000 wanasubiri kunyongwa nchini Vietnam, ambapo miongoni mwao wakiwa ni wageni kutoka Laos, Cambodia, Singapore na Malaysia, na mwanamke mwenye umri wa miaka 73 wa Australia aliyepatikana na hatia ya ulanguzi wa dawa za kulevya. Taarifa kutoka pale nchini Vietnam inayoonyesha kwamba ndio nchi ambayo inaongoza kwa kunyonga watu, yani adhabu ya kunyonga watu nchini humo imekuwa ni kubwa kuliko nchi zingine zozote. Na kwao tunaona sheria hizi zinafuatwa tofauti na nchi zetu huku za ukanda wa Afrika Mashariki. Hizi sheria kidogo zimekuwa ni changamoto hasa kwa mwanamke. Unakuta mwanamke akihukumiwa kunyonga na kuwa ni tatizo kidogo kutokana na utetezi wa haki za binadamu na vitu kama hivyo, lakini kwa wenzetu hiki kitu kimekuwa ni serious kidogo. Vipi kwako wewe mdau wetu wa Ink Media, unazungumziaje swala hili? Je, sheria hizi nazo zikiletwa Tanzania zinaweza kusaidia kupunguza uhalifu ambao unaendelea hapa nchini? Tutumie maoni yako kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii, Instagram Ink Media TZ, TikTok Ink Media TZ, YouTube channel Ink Media TZ, bila kusahau kubonyeza alama kengele ili uwe wa kwanza kupata update zetu mbalimbali.